Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. At-tasi'u wal ashiru, nguzo ya 9 na ya 10 katika nguzo za swala, wal hadi ashara na nguzo ya 11. At-tashahudu ni kusoma atahiyatu, wa qu'uduhu, na kukaa kwa ajili ya atahiyatu ni nguzo. Wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumswalia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ni nguzo. Fatashahudu wa qu'uduhu, kusoma atahiyatu na kukaa kwa ajili ya kusoma atahiyatu. In aqibahuma salamun, kama zitafatiwa baada ya kukaa huko na kusoma atahiyatu huko kukafatiwa salamu na kutoa salamu, rukunani, basi hizo ni nguzo mbili. Wa ila kama hazikufuatiwa na salamu, fasunnatani, kukaa na kusoma atahiyatu huko kutakuwa ni sunna. Wa kaifa qaada jaza, na vyovyote atakavyokaa mswaliji itafaa tu. Wa yusannu fil awwali aliftirashu, ni sunna katika atahiyatu ya kwanza atandike mguu wa kushoto aliye kwa kalio la kushoto hapo juu ya unyayo ule wa mguu kushoto. Fayajlisu ala ka'bi yusrahu, atakalia katika kifundo cha mguu wake wa kushoto. Wayansibu yumnahu, na atasimamisha unyayo wa mguu wake wa kulia. Wayadhau atrafa asabihi, na ataweka ncha za vidole vya mguu wa kulia lilqiblati, vielekee qibla. Wa fil akhiri, na kwenye atahiyatu ya mwisho atavyokaa atakaa atawarruku, ni kikazi kinachoitwa atawarruku. Wa huwa kaliftirash, sura yake inafanana tu na ukaaji wa iftirash, lakin yukhriju yusrahu min jihati yaminihi, atautoa mguu wake wa kushoto uelekee upande kule uliko mguu wake wa kulia. Wa yulsiqu warikahu bil ardi, na ataliambatanisha kalio lake chini. Wala asahu yaftarishu almasbuqu wasahi, kauli asahi atakaa kikazi cha iftirash maamuma masbuq na aliyesahau. Wayadau fihima yusrahu ala tarafi rukubatihi, na ataweka mkono wake wa kushoto kwenye ncha ya magoti yake, manshurat al-asabi'i, vidole vyake vikiwa havijakunjwa, bila dhammi, bila ya kuvibananisha. Qultu, nasema hivi al-Imam an-Nawawi, al-asahu dhammu, kauli asahi ni kuvibananisha vidole vya mkono wa kushoto. Wallahu aalam. Wa yaqbidhu min yumnahu, na atakunja mkono wake wa kulia. Min yumnahu alkhinsara, atakunja katika mkono wake kulia, ataanzia kidole kidogo hiki, kidole hiki kidogo atakunja. Walbinsara, na kidole kinachofuata baada ya kidogo hiki ndio kinaitwa binsara, atakunja. Wakadha alwusta, pia kidole cha katikati hiki atakikunja vile vile hivi. Fil adhhar, kufuatia kauli adhhar. Wa yursilu almusabbiha, na hatokikunja kidole cha shahada atakiachia. Wayarfauha inda qawlihi, na atakinyenyua hichi kidole wakati ataposema illa Allah. Wala yuharrikuha, wala asikitikise hivi. Akinyenyua tu kuliko kumekaa hivi, illa Allah hivi basi. Wal adhharu dhammu al-ibham, kauli adhhar ni kukunja dole gumba hivi, analikunja na kulibananisha, alibananisha hilo dole gumba kaaqidi 53, sawa sawa na mtu aliyekunja na kuweka namba 53. Kwa maana hii hapa huku inakuwa hivi ni 3 na hii hapa inakuwa ni 5. Kwa hiyo sasa na 53. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fardun fi tashahhud al-akhiri, na kumswalia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya mwisho ni nguzo. Wala adhhar sannuha fil awwali, na kauli adhhar kumswalia mtume katika atahiyatu ya kwanza ni sunna, na kauli adhhar. Wala tusannu ala al-ali fil awwali ala sahihi, si sunna Kuwasalia familia ya Bwana Mtume katika tahiyatu ya kwanza kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala ali, ile kuwatakia rehema familia ya Bwana Mtume katika tahiyatu ya kwanza si sunna, tukienda na kauli sahihi.
Familia ya Bwana Mtume ali ile ya kwanza si sunna, kienda na kauli tusannu fil akhiri, sunna katika mwisho
Watusannu fil akhiri, ni sunna katika tahiyatu ya mwisho kuswalia familia ya Bwana Mtume.
kusalia familia ya Bwana Mtume.
Waqila, na kuna kauli isemayo itajibu ni wajibu, sio sunna katika tahiyatu ya mwisho.
Kauli isemayo wajibu sio sunna
Wa akmalu tashahudi mashhurun, na ukamilifu wa atahiyatu ni jambo mashuhuri, mnalijua huko, mshasoma Umdatu Salik, Muqaddimatul Hadramia na vingine na vingine.
Wa akmalu tashahhudi mashhurun, na ukamilifu wa atahiyatu jambo
Sasa si tena hapa.
na vingine si tena hapa.
Wa aqalluhu, uchache wa atahiyatu, attahiyatu lillah, salamun alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Wa aqallu wa tahiyatu lillah barakatuh wa ala ibadillahi salihin
Wa qila yahdhifu wa barakatuhu wassalihin.
wa qila yahdhifu barakatuhu was-salihin.
Qila inasema ataondoa pale ayuha salamun, salamun alayka ayuha nabii wa rahmatullahi, ataondoa wa barakatuhu, wa barakatuhu aiondoe, wasalihina wa ala ibadillahi salihin, wa ala ibadillahi, basi aondoe matamko hayo mawili.
Qila inasema ataondoa pale salamu alayka ayuha nabii wa rahmatullah wa barakatuh, barakatuh hiyo wa ibadillahi, basi matamko hayo qila hiyo inataka hivyo.
Qila hiyo inataka hivyo. Wayaqulu, na atasema wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Wayaqulu, na atasema Muhammadan rasulullah, Muhammad Mwenyezi Mungu.
Qultu al asahu, qawli nasema hivi al-Imam an-Nawawi, qawli asah wa anna Muhammadan rasulullah, aseme hivyo anna Muhammad.
Qultu al asah, kauli nasema hivi al-Imam an-Nawawi, kauli asah anna Muhammadan rasulullah, aseme hivyo anna Muhammad thabata fi sahihi Muslim, imethibiti katika sahihi Muslim, wallahu a'lam.
Wa thabata fi sahihi Muslim, na imethibiti katika sahihi Muslim. Wallahu a'lam. Wa aqallu, na uchache as-salati, wa aqallu as-salati ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, uchache wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam
Wa aqallu as-salati wa as-salati ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, uchache wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam
ni kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, wa ziyadatu ila hamidun wa majidun, na kuongeza mwenye kuhimidiwa na kutukuzwa, kuongeza mpaka huko innaka hamidun majid.
salli ala wa ali ziyadatu ila hamid wa majid, ongeza mwenye kuhimidiwa na kuongeza mpaka huko Hamidu Majid, sunna akhir, hiyo ni sunna katika tahiyatu mwisho.
Sunnatun fil akhir, hiyo ni sunna katika tahiyatu ya mwisho. Wakadha duaa ba'dahu, pia kuleta dua baada ya kumaliza kumswalia Bwana Mtume ni sunna.
Dua baada dua baada ya kumaliza ni sunna,
Wa ma'thuruhu afdalu, lakini zile dua zilizopokelewa ni bora sana hizo.
afdal, dua zilizopokelewa bora sana hizo.
Wa minhu, na miongoni mwa hizo ni kusema Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asraftu ila akhirih.
Wa minhu, miongoni mwa hizo ni kusema akhartu a'lantu ma ila akhirih.
Wa yusannu alla yazida ala qadri at-tashahhudi, ni sunna hiyo dua isije ikazidi tena kiasi kiwango kile cha atahiyatu wa salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam na kumswalia Bwana Mtume, isije ikawa ndefu zaidi ya muda uliotumia katika atahiyatu kusoma na kumswalia Mtume, dua isije ikawa ndefu zaidi.
Alla yazida ala qadri tashahhud, ni sunna hiyo dua isije ikazidi tena kiasi salatu sallallahu alaihi wasallam, kumsalia isije ikawa ndefu zaidi ya muda uliotumia katika kusoma na kumsalia, dua isije ikawa ndefu zaidi.
Wa man ajaza anhuma tarjama, atayeshindwa kusoma atahiyatu na kumswalia Bwana Mtume, basi atafanya translation, atasema kwa lugha yake.
Waman ajaza anhuma tarjama, atayeshindwa kusoma tahiyatu kumsalia Bwana Mtume atasema kwa lugha yake, yutarjimu duai, atafanya translation kwa ajili ya dua, wa dhikri almandub, ambazo ni sunna.
Wa yutarjimu liduai, na atafanya translation vile kwa ajili ya dua, wa dhikri almandubi, na dhikri zile ambazo ni sunna. Alajizu, hayo atafanya yule asiyeweza kusoma kwa Kiarabu.
Alajizu, hayo atafanya asiyeweza kusoma, alqadiru hilo haruhusiwi yule mwenye kuweza kufuatia kauli.
Lal qadiru fil asah, hilo haruhusiwi yule mwenye kuweza kufuatia kauli asah. Athania ashara, nguzo ya 12, assalamu ni kutoa salamu.
Thania ashara, nguzo ya 12, assalamu, wa aqallu, na uchache wa salamu ni kusema assalamu alaikum, hivyo.
Wa aqalluhu, na uchache wa kutoa salamu ni kusema assalamu alaikum, hivyo. Wal asahu, na kauli asah, jawazu salamun alaikum, yafaa kusema salamun alaikum, yafaa hivi.
Kauli asah, jawazu salamun alaikum, salamun alaikum, yafaa.
Qultu al asahu al mansusu, nasema hivi al-Imam an-Nawawi, kauli asah ambaye ndiyo iliyotamkwa na al-Imam Shafi, la yujizuhu, haitoshelezi.
Qultu al asahu al mansusu, sema hivi Imam an-Nawawi, kauli asah ambayo ndio iliyotamkwa na
Wallahu aalam.
wallahu aalam.
Wa annahu la tajibu niyatu al-khuruj, na kwamba si wajibu kuleta nia ya kutoka katika swala.
Annahu la tajibu niyatu al-khuruj, na si wajibu kuleta nia ya kutoka katika swala.
Wa akmaluhu, na ukamilifu wa kutoa salamu ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullah marrataini, usema mara mbili, yaminan wa shimalan, kuliani na kushotoni.
Wa akmaluhu, na ukamilifu wa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah marratayn, kusema mara mbili, yaminan wa shimalan, kuliani na kushotoni.
Multafitan fil ula, unageuka katika ile salamu ya kwanza, hatta yura khadduhu al-aymanu, mpaka laoneka lile shavu la kuliani kwako na watu walio kuliani.
Multafitan ula, unageuka katika ile salamu ya kwanza, yura al-aymanu, anaoneka lile shavu la kuliani kwako na watu walio assalamu alaykum wa rahmatullah, waone ile shavu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, mpaka watu wa huko waone ile shavu ile. Wa fi thania, na katika salamu ya pili,
Thania, na katika salamu ya pili,
al-aisaru, kushotoni, nawiyan.
al-aisaru kushotoni, nawiyan.
Wa fi thania al-aisaru, na salamu ya pili atatoa kushotoni, nawiyan, akinuia assalamu ala man an yaminihi, akiwasalimia walio kuliani kwake, anuie hivyo.
Thania al-aisar, salamu ya pili atatoa kushotoni, nawiyan, akinuia salamu ala man an yaminihi, akiwasalimia walio kuliani kwake, anuie na ile Kuwasalimia walio malaika, malaika kuliani na kushoto, binadamu, na majini.
Wa yasarihi, na ile ya kushoto anuie Kuwasalimia walio kushotoni kwake, min malaikatin, miongoni mwa malaika walio kuliani na kushotoni, wa insin, binadamu, wa jinni, na majini. Wayanwi limamu na assalamu ala muqtadina, na imamu anuie salamu, kuwapa salamu wale waliomfuata.
Wayanwi limamu ala muqtadina, imamu anuie salamu, salamu wale waliomfuata,
Wahumu radda alaihi, na maamuma watie nia ya kumjibisha imamu wao.
radda alaihi, maamuma nia ya kumjibisha wao.
Athalitha ashara, nguzo ya 13, tartibu la arkani, ni kuzileta kwa mpangilio nguzo kama dhakarna, kama tulivyoeleza.
Thalitha ashara, nguzo ya 13, arkani, mpangilio nguzo kama tarakahu amdan, kama ataacha sajada kabla rukui, akasujudi kabla ya kurukuu, sala itakubatilika.
Fa in tarakahu amdan, kama ataacha kwa makusudi, bi an sajada qabla ruku'ihi, akasijidi kabla ya kurukuu, batalat salatuhu, sala yake itakubatilika. Wa in saha, kama alisahau, fama ba'da almatruki laghun, kilicho alichokifanya baada ya pale alipoacha hiyo ni sawa sana hakikufanywa tu.
Wa in saha, kama kama baada lahu, kilicho kifanya baada ya pale alipoacha ni sawa sana hakikufanywa tu.
Fa in tadhakkara qabla bulughi mithlihi, akikumbuka kabla hajafika sehemu inayofanana na pale aliposahau, faalahu, atakifanya kile alichokisahau pale pale, ataleta alichokiacha.
Intadhakara kabla bulughi mithlihi, akikumbuka kabla hajafika pale aliposahau, faalahu, atakifanya pale pale, ataleta alichokiacha.
Wa illa, la sivyo, kama kafika pale aliko kunakofanana na alikoacha, tammat bihi rakaatuhu, atakamilisha hapo rakaa yake, itakuwa ndo moja na ile ya kwanza itakuwa hakuna rakaa.
Ila kafika pale alikoacha, tammat bihi rakaatu, rakaa yake moja na ile ya kwanza itakuwa hakuna rakaa.
Watadaraka albaqiya, na ataleta sehemu iliyobakia.
Albaqiya, ataleta sehemu iliyobakia.
Falau tayaqana fi akhiri salatihi, kama alipata uhakika mwishoni mwa swala yake, taraka sajdatin, aliacha sijda
Fi akhir salatihi, kama alipata mwishoni mwa swala, taraka sajdatin, aliacha sijda
min al-akhirati, katika ile rakaa ya mwisho, sajadaha, atasijidi, wa aada tashahudahu, na atarejea kusoma tahiyatu tena.
akhirati, rakaa ya mwisho, sajadaha, atasujudi, aada tashahuda, atarejea kusoma tahiyatu tena, au min ghairiha, au aliacha nguzo nyingine, lazima rakaat, alete rakaa mzima nyingine.
Au min ghairiha, au aliacha sijida sehemu nguzo nyingine, lazima rakaatun, analazimika alete rakaa mzima nyingine. Wakadha in shakka fihima, pia akiwa na mashaka katika hayo mawili.
Wakadha in shakka, akiwa na mashaka katika hayo mawili.
Wa in alima fi qiyami thaniyatin, akijua katika yuko kwenye kisimamo cha rakaa ya pili, taraka sajdatin, ameacha sijda.
Wa in alima fi qiyami thaniyati, akijua katika kisimamo cha rakaa ya pili, taraka sajda, ameacha sijda, kana jalasa, akiwa amekaa baada sajdati, sajada tasjidi.
Fa in kana jalasa, akiwa amekaa jalsa al-istiraha baada sajdati, baada ya kusijidi, sajada atasijidi. Wa qila in jalasa bi niyati al-istiraha, kama alikaa kwa nia ya istiraha, lam yakfihi, haitomtosheleza sijida hiyo, asijidi tena.
Jalasa bi niyati al-istiraha, kama alikaa kwa istiraha, lam yakfihi, haitosheleza sijida hiyo, wa illa kama aliinuka, falyajlis, sasa akakae atulizane, thumma yasjud, kisha akasijidi.
Wa illa kama aliinuka, falyajlis, huko alikokumbuka sasa akakae mutmainna, atulizane, thumma yasjudu, kisha akasijidi. Waqila yasjudu, kauli nyingine nasema aenda akasijidi tu faqat bila kuka.
Wakila yasjudu, wengine nasema aenda akasijidi tu bila kukaa.
Wa in alima fi akhiri rubaiyatin, kama akielewa katika swala ya raka nne, taraka sajdataini, aliacha sajida mbili, au thalathin, au sajida tatu, jahila maudhi'aha, hajui ni kwenye rakaa gani hizo, maeneo yake hajui, wajabat rakaatani, analazimika alete rakaa mbili, au arba'in, au alisahau rakaa nini sijida nne, fasajidatun thumma rakaatani, ataleta sijida moja kisha rakaa mbili, au khamsin, au tano, au sittin, au sita, aliacha sijida, fathalathun, ataleta sijida tatu, au sab'in, au saba, fasajidatun, ni sajida moja, thumma thalathun, kisha ataleta rakaa tatu.
Wa in alima fi akhir rubaiyati, kama akielewa katika swala ya taraka sajdataini, aliacha au thalatha au sajida tatu, rakaa gani hizo, maeneo yake, wajaba rak'atani, lazimika alete rakaa mbili au arba'in au alisahau rakaa sijida, fasajidatu rak'atani, kisha rakaa au khamsin au tano au sittin au aliacha thalatha, ataleta sijida tatu, au sab'in au saba, fasajdatun thumma thalatha, kisha ataleta ile fa thalatha nyuma, kwa maana ataleta rakaa.
Ile fathalathun nyuma, kwa maana ataleta rakaa tatu. Qultu, nasema hivi, yusannu idamatu nadharihi, ni sunna kwa anayeswali adumu kutizama kwake, ila maudhi'i sujudihi, sehemu ile anayosijidia.
Qultu, nasema hivi, yusannu idamatu nadharihi, sunna kwa anayeswali adumu kwake ila maudhui sujudi, sehemu ile anayosijidi.
Waqila yukrahu taghmidu ainaihi, ni karaha kufumba macho.
Waqila yukrahu taghmidu ainaihi, ni karaha kufumba macho.
Waendi na kwake aliimamu Nawawi anasema, na kwangu anasema hivi Imamu Nawawi, na Imamu Nawawi ni hoja, anasema la yukrahu, kufumba macho wakati wa kuswali si karaha, wala hujajifananisha na Yahudi.
Waendi na kwake alimamu Nawawi anasema, na kwangu Nawawi ni hoja, anasema la yukrahu, kufumba macho wakati wa kuswali si karaha, wala hujifananisha na Yahudi.
Alimamu Nawawi lakini
Imamu Nawawi lakini
illam yakhaf dararan, kwa kufumba macho huku kama hakuhofia dharara lolote kumpata.
lam yakhaf dararan, pia dharara lolote kumpata.
Wal khushu, yatakikana mtu ni sunna awe na khushu na unyenyekevu katika swala.
Walkhushu, yatakikana awe na khushu na unyenyekevu katika swala.
Watadabburu alqiraati, na azingatie anachokisoma maana zake.
Watadabburu alqiraati, na azingatie kusoma maana zake.
Wa dhikri, na alete dhikri, azingatie dhikri maana zake.
Wa dhikri, na alete maana zake.
Wadukhulu salah binashatin, wadukhulu salati binashatin, aingie katika swala kwa uchangamfu.
Wadkhulu salah binashatin, salati binashatin, katika swala kwa uchangamfu.
Wa faraghi qalbin, na moyo hauna mishughuliko, yupo so tena anaingia katika swala anawaza kuuza, kununua, kukopa,
Faraghi qalbi, na moyo hauna mshughuliko swala anawaza kukopa.
Wajalu yadaihi, na aweke mikono yake aiweke tahta sadrihi, chini ya kifua chake.
Wajalu yadaihi, aweke mikono yake aiweke tahta sadrihi, chini ya kifua hiki hapa, anaweka mikono chini.
Kifua hiki hapa anaweka mikono chini. Akhidhan yaminihi bi yasarahu, mkono wa kulia ndio unashika mkono wa kushoto.
Akhidhan yaminihi yasarahu, mkono wa kulia ndio unashika kushoto.
Waduau fi sujudihi, Na alete dua katika sijda yake.
Dua Na alete dua katika sijda yake.
Wayatamida fi qiyamihi min as-sujudi, na ategemee katika kusimama kwake kutoka kwenye sijda, walqu'ud, na anaposimama kutoka katika jalsatul istiraha, asimame ala yadaihi, kwa kutegemea mikono yake.
Wayatamida fi qiyamihi min as-sujudi, tegemee katika kusimama kwake na anaposimama katika jalsa istiraha, asimame ala yadayhi, mikono yake.
Watatwilu qiraati alula, na kisomo cha rakaa ya kwanza kikao kirefu, ala thania, kuliko cha pili, kuliko rakaa ya pili.
Tatwilu qiraati al-ula, kisomo cha rakaa ya kwanza kikao kirefu, ala thania, kuliko cha pili, kuliko rakaa ya pili.
Hilo ni sunna fil asahi, katika kauli ya asahi. Ama kama ni imamu na hivi tushaeleza huko nyuma.
Ama kama imamu na hivi tushaeleza huko nyuma.
Wadhikru ba'daha, na kuleta dhikri baada ya sala.
Dhikru baadaha, na kuleta dhikri baada ya sala.
Wa an yantakila linnafli, na ahame pale alikoswalia faradhi ili aweze kuswali sunna.
Wa an yantakila ahame pale faradhi ili aweze kuswali sunna maudhui faradhi
Min maudhi faradhi, atoke pale sehemu alikoswalia sala ya faradhi.
ya faradhi.
Wa afdaluhu ila baiti, lakini kwa kweli sala ya sunna ni bora kwenda kuiswalia nyumbani.
Afdalu ila baiti, sunna ni bora kwenda kuswalia nyumbani.
Wa idha salla waraahum nisaun, kama nyuma ya maamuma huko wanamume walikuwa wameswali waraahum nisa, wameswali nyuma yao wanawake, makathu hatta yansarifna, wanamume wakae mpaka wanawake waondoke kabisa, wamalizike hapo msikitini.
Wa idha salla waraahum nisau, kama nyuma ya maamuma huko wanamume walikuwa wameswali nyuma yao wanawake, hata yansarifna, wanamume wakae waondoke kabisa, wamalizike hapo msikitini.
Wa yansarifa fi jihati hajati, na imamu aende katika upande anaotaka, alafu ndo maamuma wafate kuondoka baada imamu kishaondoka kabisa.
Yansarifa fi jihati hajati, na imamu aende katika upande anaotaka, maamuma baada imamu wa illa hana upande anaotaka, basi imamu atoke fayamina, atoke katika upande wa kuliani mwake.
Wa illa, kama hana upande anaotaka, basi imamu atoke, fayaminahu, atoke katika upande wa kuliani mwake. Watanqadhi alqudwatu bisalami, na kutamalizika kufuata kwa kutoa salamu al-imam imamu.
Watanqadhi bisalami, na kutamalizika kutoa salamu al-imam imamu.
Falil maamumi, maamuma muwafiq anaruhusiwa an yashtaghila biduai, kujishughulisha na dua zile baada ya wanahawi na vitu kama hivyo.
Falil maamumi, maamuma muwafiq biduai, baada ya vitu kama hivyo.
Hata kama imamu kashatoa salamu huko, basi yeye anaruhusiwa kushughulika na dua zile, thumma yusallimu, kisha atatoa salamu yeye atapotaka.
Salamu yanaruhusiwa na dua salamu yeye atapotaka.
Wala ikhtasara, kama imamuhu, kama imamu wa hao maamuma ataishia ala taslimatin, kwa kutoa salamu moja tu, salama thintaini, atatoa salamu maamuma mbili.
Wala ikhtasara, kama maamuma ataishia ala taslima, salamu moja tu, salama atatoa salamu maamuma mbili.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu ala wa alam. Sallallahu ala sayyidina wasallam.